Tunaiangalia huo uamuzi wa mahakama na tutakata rufani. Sheria hii tulitunga sisi kwa kuangalia mbali sana. Tulitunga ili iendane na matakwa ya UNESCO, hasa kuhusu vyombo vya habari na kwamba vyombo vya habari viwe self-governing, viweze kujiongoza wenyewe. Chini ya sheria hii ukianzisha vile vyombo vyote ambavyo ndio sasa ndio tunavianzisha, vyombo vyote hivi, Jumuiya ya Wanahabari Tanzania itajiongoza yenyewe. Lakini kinachofanyika sasa hivi na mahakama ni kuchomoa chomoa baadhi ya vitu ambayo inaifanya sasa hata sheria yetu isikae vizuri. Na hilo hatuwezi kukubali, tutalijengea hoja na tuweze kueleza, na nina uhakika mahakama yote ambayo inaangalia kwa umakini haiwezi kukubaliana na hilo. Mahakama imeongelea, nimesoma kwa haraka haraka tu, kwamba hata vipengele kwenye sheria yetu vinavyoongelea usalama wa taifa letu, hapana, hivyo tuvibadilishe. Sasa ina maana vile vile tukajitoe kwenye mikataba ya kimataifa ambayo inasisitiza kwamba uhuru mwananchi nao, lakini lazima uzingatie maslahi ya taifa lake, usalama wa taifa lake na haki za watu wengine. Kwa hiyo inabidi tujitoe na kule, kwa sababu tuwe na uhuru tu usio na mipaka haiwezekani.
Kwanza niseme kama alivyotoa taarifa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dkt.Harrison Mwakyembe, katika maeneo ambayo tunadhani tunazo hoja za kwenda kwenye rufaa ni hilo eneo ambapo mahakama imeona vifungu vya 19, 20 na 21 vya sheria ya huduma za habari ya Tanzania kwamba inapingana na mkataba wa Afrika Mashariki. Sasa ukivisoma hivi vifungu ni vifungu ambavyo vinaipa idara yangu, idara ya habari, wajibu wa kuwatambua wanahabari kwa maana ya kuwapa vitambulisho vya uandishi wa habari vinavyowafanya watambulike, vinavyowafanya waheshimike na vinavyowapa fursa ya kwenda kufanya shughuli mbalimbali katika sekta za umma na za jamii. Sasa mahakama inaona kwamba kutoa press card au kuwapa waandishi kitambulisho ni kitu ambacho serikali ya Tanzania ikiondoe au irekebishe, sisi tunadhani haitatenda haki jambo hilo kwa taaluma ya habari nchini, na ni moja ya eneo ambalo tunadhani mahakama haikujiangaliza na kujielekeza vyema kwenye msingi na hali ilivyo kwenye utendaji wa sekta ya habari. Waandishi wa habari wanapata shida, wanakwenda kwenye sekta binafsi wanahitaji kutambulika, wanakwenda kwenye taasisi za umma wanahitaji kutambulika. Kwa hiyo unaona ni mifano tu ya baadhi ya maeneo ambayo sisi tunadhani tutayakatia rufaa.